Hii ni baada ya mida saa 1 mambo haya kuanza, yamejirudia tena hapa mida ya saa 11. Yani maji yanazidi kuongezeka kuliko kupungua, yanazidi kuongezeka. Masaa yanavyozidi kuongezeka ndo vile vile ambavyo yanazidi kuongezeka. Kama unavyoona hapa ni kama kilomita 500 hivi chini au zaidi ya hapo, ambapo tunaliona tukio hili, maji yameacha sehemu yake husika, yamekuja mpaka kwenye kona hizi, yani yameacha kupita kama mtaa fulani hivi hadi kuja kuvamia huku ambako tunaona tukio hili ambalo linazidi kuendelea. Wewe kama ambaye unatazama una lipi la kuongeza hapa? Serikali swala hili imelifumbia macho kama ambavyo watu wengi wanazidi kuongea. Hatujui itakuwaje, maana masaa yakizidi kuongezeka maji pia yanazidi kuongezeka. Ila wacha tujue ni kwa nini kila siku mambo yazidi kubadilika. Ni lahana? Wengine wanaanza kusema eti ni laana, wengine wanazidi kusema eti kisa COVID-19 ndio maana maji nayo yanakuja, ila naona tu kama ni uzushi. Ifahamike kuwa tena mwezi wa 4 tarehe kama hii ya tarehe 17 ndiyo tena ili janga lilitokea tena siku ya 4 kama siku ya 4 ya mwezi huu wa 12, kama vile huko nyuma mwezi wa 4 ambavyo ilitokea tena leo mwezi wa 12 tarehe 17 yamejirudia, yani ni siku moja kwa mpigo ndio ambavyo mambo yanazidi kujirudia. Hatujui ni kwa nini tarehe 17 tarehe 17, haieleweki ni kwa nini iwe hivi tu. Ila baadhi ya watu wanazidi kusema serikali inalifumbia swala hili macho, ndio maana kila siku linazidi kuongezeka kuliko kupungua, inazidi kuongezeka. Mvua ikinyesha ni matatizo juu ya matatizo. Tuko moja kwa moja barabarani, wahanga wa mafuriko baadhi wameanza kuyahama makazi yao na kwenda kutafuta sehemu ambayo watapata hifadhi ya siku ya leo, maana janga hili limetokea hapa tu mida ya saa 11 saa 12 na kosa, ndio maana watu wanaanza kutafuta sehemu zipi za kulala. Jambo hili lilianza hapo saa 1 ambapo watu walichukulia sio kama mara ya kwanza, lakini jambo lilizidi kuongezeka na mambo yalizidi kuwa mabaya mpaka sasa hivi ambavyo unaona watu kila mmoja anakuwa ni kwenye mishemishe, sehemu ambazo maji ilikuwa hayapiti, ila baada ya masaa yanavyozidi kuongezeka ndivyo ambavyo maji yanazidi kuongezeka.
Huyo wagina watu depuis zamani. Ilikuwa hata mvula ikinyesha ni hivyo tu.
Hiyo ngala ndio shangala kumbe biko na chimba chini kwa chini kajua
Watu wenyewe watakwambia kuna wakamere iko ndaki yangu. Kisha ni
Ya hapa ni kama kilomita 800 hivi kupungua au zaidi, ambako maji yalitoka sehemu yake husika na kuja huku. Bila kusahau huu ni mto Mulongwe ambao unaendelea kufanya yani mambo mabaya, yani unaendelea kuwabomolea watu, kuharibia baadhi ya mambo, biashara nini. Kama unavyoona, hili ni tukio ambalo watu wote wanahuzunika nalo na hawajui ni wala kule mbele na huko mai.
Watu ulizia hapa hapa.
Twende huko mbele.
Wewe Petro. Ai.